Ndio wakuwe karibu na
Nataka ndio watu wa duvet hawa wako mbele. Wabaki nyuma ndio itajaa hapa juu. Unajua kuna wale wako mbele, kuna wako nyuma. Nataka wale wako mbele wajua wabaki hapa. Alafu sasa by the time tunafika town watakuwa wamejaa. Unaona town pale mbele.
Iko sawa. Iko sawa.
Sawa.
Wĩna white.
Watu waingie. Eh? Lakini inataka na standard.
Ĩrĩa mbica ndĩkagaga cati nawe thĩinĩ.
Eh?
Eh.
Nilishapiga kitambo.
Ndio hiyo mdosi anakuambia
Ndio driver nini asiye kutoka.
Dongo, kaora.
Nione karibu nikupoteze niulizwe na mdosi ni nani huyo.
Ewe.
Eh? Uko live?
Ah, ndio hiyo sasa. Tuf, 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 tuf. Wewe, hapana, toa. Toa hiyo gari hapa. Toa huko.
Hiyo gari yake.
We, ambia Ndung'u asipite hiyo gari.
Ambia ndugu asipite hiyo gari. Mureta kabisa.
Mimi sioni crowd hapa mlikuwa mnasema. Hakuna crowd hapa.
Down.
Kale kamera kadogo.
Ah.
Security watakavunja.
Wakimuona unajua nyinyi wamejaa saa hii.
Wakimuona tu watakavunja.
Ameambia itoe.
Toma
Wewe.
Na usimngoe, wacha avute.
Kwa hizo gari mbele. Twende mbele kabisa. Hawa watu, hao unajua ndio wanapeleka mtu ingekaa wote safari moja hivi.
Eh.
Sasa napazania pikipiki. Lipa kwanza. Lipa.
Oya set. Ndio huyo bosi anatoka. Bosi anatoka.
Sasa anaenda wapi hata?
Eh, dongo kahora monene ni auma dongo. Dongo. Dongo kahora ni auma.
Wacha na dungu anajua vile anaenda. Utajua hakuna kitu.
Oya. Shika gari amsalimie.
Ah, wacha.
Yamugeithie.
Kwani umetoka?
Kila mtu asiki kana kona huyu.
Oya, namba yako huyu. Iko live.
Huko mbele kuna kaa crowd ama ni hivi?
Inagaga.
Soma kitabu. Mwagi mwagi. Nyita hiyo cheka. Boss, hauwezi ingia nyuma ya hii gari.
Ambia tu wavute.
Dongo tovie, dongo tovie. Dongo, ile wako nige mbele.
Eh, hiyo ndio nataka. Sasa ikijana kwa poa.
Edi, nani? Telewa nyuma. Oya. Simuangalie huku pia. Simuangalie huku. Ona. Ona. Ona.
Wewe hii gari gani?
Amepatiwa machupa, amepatiwa shades. Gũkũ nĩkuo wahome thukũ igana nĩ kwao. Sawa, lalia hapa, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi tena. Nimeweka block, sawa? Yo? Yo. Uko sawa sahi? Sala Faruk. Ona wengine nyuma.
Ingisha gari hapa. Wewe, ingisha gari hapa. Usiingie. Ingisha gari hapo. Wewe sasa wewe. Kwanza wapige lock hawa. Wewe, kia hapo.
Wacha ongea hapo mbele, wacha ongea hapo mbele. Aongea hapo mbele. Wacha ongea hapo mbele. Wacha ongea kwa umati. Aongea kwa umati hapo mbele. Wacha ongea hapo mbele. Aongea hapa. Akuja toa hotuba yake hapa sasa. Kutoka. Nikita gari. Bongo. Boss, ndio tuwe kwa place moja. Ah, tuwe pale pamoja.
Wewe kwenda.
Mtasimama juu.
Acha kuwa mvivu, acha kuwa mvivu. Wewe kwenda. Wewe ni mvivu sana wewe.
Ndio watu waingie kwa barabara.
Oh, oye, kwa msitu. Cheers, man. Yeah, man. Mshikilie kabisa, mshikilie kabisa.
Tuende laini moja sasa.
Ona huyu, ona huyu sasa. Oya, tusonge mbele kidogo tu, kidogo tu. Wewe! Kitengela hiyo. Wewe! Naigua home thuku aririe ta kiria guku. Wahome thuku jina rĩa mũndũ. Loya mwitu. Hii Kitengela. Kitengela iko locked. Kitengela is locked. Kitengela iko locked. Kitengela iko locked. Kitengela. Kitengela iko locked. Kitengela ndio hiyo kite.
Kuna ngazi.
Au dongo. Oka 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 thutha, oka thutha ndũng'ũ. Wewe ambia mtu arudi nyuma. Oya, acha mguu. Unakanyaga mguu gari ikienda.
Natumia yako. Nakupea.
Kitengela, Bwana asifiwe. Kitengela mambo. Ala, mimi naona mko chonjo. Na mimi naona mko rada. Na mimi naona mko masaa. Basi mimi najua leo ni siku ya Jumapili.
Tabua nini Ngaruiya?
Si ni kweli? Na leo nilikuwa nimetembea hapa Kajiado, tuende kanisani ili tumuombe Mwenyezi Mungu. Si mnaelewa hiyo maneno? Na nimekuja kanisani hapa Kajiado kwa sababu watu wa Kitengela muko,
Ndio angalia kwa timeline. Angalia kwa timeline niko wapi?
kuna watu wanatutisha, na watu wanatutisha ati wako na system. Na mimi niliwaambia tuko na Mungu na tuko na wananchi. Ati tuko na nani? Ati tuko na nani? Ati tuko na nani? Alafu tuko na sasa wakuje na system, wakuje na deep state. Sisi tuko tayari, tunawaongojea. Tunawangojea na Mungu na wananchi. Watu wa Kitengela tuko pamoja. Wacha niseme mambo machache. Kwanza, mnajua mimi ndio deputy president wa Kenya. Na deputy president ako na majukumu, si ni kweli? Kuna mambo mumetuuliza kama serikali.
Sawa. Piga jioni.
Jambo la kwanza, hapa Kajiado na hapa Kitengela mumetuuliza mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Na Mheshimiwa Rais alikuwa hapa na mimi, si ni kweli? Mimi nataka niwaeleze hivi watu wa Kitengela, sawa? Ile maji mlituuliza kwa sababu kulikuwa na shida kati ya EPZ na watu wa Kitengela hapa na watu wa Mavoko. Sasa tumeweka mfereji mpya ambaye inajengwa saa hizi kutoka Nairobi, sawa sawa, pale mnaona expressway. Sasa kuna mfereji mpya tunajenga, mtupatie miezi chache na tutakuwa na mita ambayo itakuja direct mpaka hapa Kitengela. Hatuwezi tena kuchanganya maji ya Kitengela na maji ya EPZ na maji ya Mavoko. Kila sehemu itakuwa na mfereji yake independent. Mnanielewa watu wa Kitengela? Jambo la pili, Mary Senator ambaye ndiye alitualika hapa leo
Senior.
amenieleza ya kwamba kuna shida hapa ya jam, kuna msongamano mkubwa wa magari hapa, na mumetuuliza ya kwamba tuweke bypass ndio wale watu wanaenda nyumbani wasikuje kuingia kwa jam. Na hiyo maneno mimi nimesikia, na tutashughulikia mambo yenu, tuondoe jam. Sawa sawa, tunaelewana? Nimekuwa hapa Kajiado pia na mumetueleza ya kwamba bado kuna matatizo ya watu ambao hawajafikiwa na stima. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo harakati tuko juu yake na tutahakikisha kwamba wale ambao hawajapata stima tutawawekea stima. Sawa.
Ya tatu, tunajua sewage system hapa Kitengela bado.
Usitingishe gari.
Tunaelewana? Vile vile tutashughulikia kwa sababu mlitupatia nafasi tuweze kuwafanyia kazi mkiwa watu wa Kitengela. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, nataka mnisikize vizuri watu wa Kitengela. Sawa? Boss. Haya, wewe shuka sasa, watu wana. Sawa? Tumeelewana watu wa Kitengela? Hebu mnisikize. Sawa?
Roro. Roro.
Mimi nataka niwaambie hivi.
Roro.
Vile tulianza pamoja, lazima tutatembea pamoja mpaka tamati. Tunaelewana? Tunaelewana?
Elvo.
Mnajua iko matatizo mingi. Hii changamoto ya corona imetuletea balaa. Biashara ya watu wengi imeharibika. Makazi ya wangwana imesambaratika. Watu wako na njaa. Ni kweli ama si kweli? Biashara ya bodaboda imeharibika. Biashara ya mama mboga imeharibika. Na ndio sababu hiyo tumesema ile ya muhimu kuliko mambo ingine yoyote ni kutatua shida ya uchumi ya mwananchi mdogo. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Kitengela? Na mimi nataka niwahakikishie hivi. Hawa wangwana wa bodaboda wako na sako yao hapa. Si ni kweli? Hawa wangwana wa bodaboda wenye sako hapa, mimi hasla niko area. Na lazima nishughulikie mambo yenu. Sawa? Nimesikia mko na sako ya wafanyabiashara ndogo ndogo hapa Kitengela inayoitwa Kitengela Sacco. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana wa Kitengela Sacco, mimi niko na maneno yenu. Mnanielewa? Nawacha maneno ya wale wanapiga kelele. Sawa? Mimi wiki inayokuja, sawa? Nyinyi watu wa Kitengela Sacco mujipange. Mkuje kule Hustlers Mansion. Watu wa Kitengela Sacco na watu wa bodaboda wa hapa Kitengela, mkuje next week, nitawaambia mkuje mahali gani kule Hustlers Mansion, nikuje niwapatie usaidizi. Na si usaidizi kidogo. Si mnanijua? Si mnanijua? Wale ambao mnasikia wanalalamika ati mbona Ruto anapoteza wakati yake na watu ya bodaboda, mbona anapoteza wakati na makanga, mbona anapoteza wakati na mama mboga. Mimi nataka niwaambie, wacha sasa nitawaalika wakuje Ikulu wasione mambo huko. Kwani watanifanya nini?
Watadu.
Watadu?
Watadu.
Watanifanya nini? Sikizeni marafiki zangu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nilikuwa mtu ya kuuza kuku barabarani. Mungu akaniinua kutoka kuuza kuku barabarani ndio niweze kuinua mtu wa bodaboda, na inue mama mboga, na muinue ule wa kiosk.
Yes sir.
Hiyo ndio sababu mimi ni deputy president siku ya leo. Mnanielewa? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu nasikia wanapiga nduru nyingi, ati juzi wanalalamika Ati nimetoa pikipiki kwa bodaboda, ati nimepatia mtu ati car wash. Sasa wewe my friend, hauelewi shida, haujawahi kulala njaa. Wewe umeendeshwa na gari siku zote, hujui kwa nini mwananchi anaendesha bodaboda, hujui kwa nini mwananchi anasukuma mkokoteni. Wewe wachana na hawa watu, mimi nitawashughulikia. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Na watu wawache madharau, watu wawache madharau. Hawa ambao mnawadharau hawa, hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa kiosk, ndio tutaunda nao serikali 2022. Ama mnasemaje watu wa Kitengela? Ama mnasemaje? Hawa watu wametuzoea vibaya, na mimi nataka niwapatie ilani ya mapema ya kwamba hawa ambao mnawadharau hawa, chuma chenu kimotoni, my friends. Mujipange na mujipange vizuri, ama namna gani? Tunaelewana? Na kuna wengine wanafikiria ya kwamba wataturudisha kule nyuma, mahali ya ugomvi, mahali ya fujo, mahali ya ukabila. Sisi tunawaambia ng'o, haturudi huko tena. Sisi kama Wakenya tutasimama imara. Hatutaki ukabila, hatutaki fujo, hatutaki mambo ya matusi. Tunataka tuungane, tushughulikie mambo ambayo yanahusu vijana wasio na kazi na biashara zao, na Kenya hii iweze kwenda mbele kwa pamoja. Tuko pamoja my friends? Tuko pamoja? Ati hawa watu wananidharau, ati mimi hasla siwezi kuongoza nchi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Safari hii tutawaonyesha ya kwamba mtoto wa mama wa bodaboda ama mtoto wa mama maskini ama mtoto wa yule anauza kiosk anaweza kuongoza taifa la Kenya, na tutawaonyesha. Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi nawaambia marafiki zangu, ya muhimu sasa ni vile tutapanga, vile tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four ili vijana wapate kazi. That is a priority. Ya muhimu ni vile tutaondoa watu milioni karibu 17 ambao wamekaliwa na umaskini. That is a priority. Msituambie hii mambo ingine mnatuambia hapa ati mnataka sisi ati tuwapatie viti zingine, hizo mko nazo hazijawatosha. Kwani mnafikiri Kenya ni yenu peke yenu? Watu wawache mchezo nani? Ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu nione wala wanasema tuko pamoja dunia hiyo. Haya. Hapa tuko na wabunge wengi. Tuko na wabunge wengi. Niwapatie nafasi kidogo waseme jambo. Hapa tuko na Kimani Ichung'wah.
Kitengela! Hamjambo Kitengela! Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Watu wa Kitengela mko sawa? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka niwaambie mahasla wa Kitengela, nyinyi wale ambao wanawadharau. Haya, tutulie, tutulie, tutulie. Haya, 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 haya.
Wale ambao wanatutishia ili tusiongee Kenya hii, wakifikiria Kenya ni yao, tunawaambia Kenya ni ya mahasla na matajiri wote pamoja. Kweli si kweli? Na wenye naibu wa rais amesema 2022 serikali ni ya Ruto na mahasla wenzake. La mwisho, tumeambiwa ya kuwa tuna constitutional moment, tukaambiwa tuna Mandela moment. Nataka niwaambie mahasla na wananchi wa Kitengela na Kajiado, lile jambo muhimu liko mbele yetu ni kufufua uchumi baada ya corona. Hii corona imeumiza uchumi wa mwananchi wa kawaida, mwananchi wa biashara, mwananchi mwenye amepoteza kazi ameumia na hii corona. Wakati tunaumia, wao wameingia KEMSA, wamepora mali ya umma ya corona. Na sasa wamekula pesa ya corona KEMSA, wanatutapikia maneno, wanatuambia kilicho muhimu ni tubadilishe katiba. Na wauliza watu wa Kitengela, jambo muhimu ni katiba ama ni uchumi? Katiba ama uchumi? Uchumi mbele, katiba tutatengeneza tukisharekebisha uchumi ya mwananchi wa kawaida. Asante.
Haya, sasa hapa tuko na Mary Senator. Huyu mama utavuruta hii kiti usimama hapo juu. Fungulia wewe, fungulia dirisha hapo.
Kitengela oye! Kitengela oye! Mahaslas wa Kitengela wako! Asanteni sana kwa kujitokeza. Asanteni.
Haya, hapa tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mjumbe wa kutoka kule. Mama hapo juu. Panda hapo.
Andũ a Gĩtengera mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩega? Njamba ĩno nĩ njega? Inyuĩ mwĩ mahasũra kana mwĩ dynasty? Muko mahasũra ama muko dynasty? Mimi tunataka tuseme kitu kimoja. Tunataka tukubaliane kitu kimoja. Kuna mzee anaitwa Atwoli amezoea kufanya mkutano hapa ati atupangie kura zetu. Mnaweza pangiwa kura zenu? Muko tayari kwa hasla? Wangapi wako tayari kwa hasla? Nionyeshe kwa mkono. Tusimame hapo. Sisi hakuna mtu atatupangia kura zetu. Nimokobangirwo kura cianyu? Nimokobangirwo? Nimugathura njamba ĩno? Nĩmũkwenda Raila? Kũrĩ mũndũ kwenda Raila gũkũ? Tũrerwo atĩ Matiang'i. Mnataka Matiang'i? Mnataka Matiang'i? Basi wale watu ambaye tutapatia huyu kiongozi ndio tuweze kuendelea na maendeleo ya hasara. Nionyesheni kwa mkono. Asanteni sana.
Haya, huyu muungwana anaitwa Nimrod Mbai, ni mbunge wa kutoka Kitui South, hapana Kitui East. Anaitwa Nimrod.
Halo, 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 Kitengela, Bwana asifiwe. Swali moja tu kwa mahasla, muko tayari kushikilia hasla mpaka aende Ikulu? Nataka tutoe sauti tukiwa Kitengela, wale waelewa kwamba hasla wako tayari kwenda Ikulu. Hasla kutoka Kitengela, muko tayari kwenda Ikulu? Onyesha mkono. Bwana asifiwe. Halo, neno ya Mungu, Biblia inasema hivi, Mwenyezi Mungu huwa anakataa viongozi, na Kenya inataka kiongozi ambaye ni mfanyakazi na ambaye anaamini Mungu.
Ile shida iko Kenya saa hizi inaweza ondolewa na kazi na inaweza ondolewa na Mwenyezi Mungu. Na tumeangalia kama vijana wa Kenya, yule mtu mwenye anaogopa Mungu ni William Ruto. Yule mtu mwenye ni mchapakazi ni William Ruto. Nataka tuonyeshe kwa mkono kwamba tuko tayari kwenda Ikulu. Hey!
Mwana Masa Mabinana Mabongo Mabongo. Hiyo ni salamu ya Mheshimiwa Munyaka kutoka Machakos Town. Ningependa kusema sisi watu wa Kitengela leo tumeamua tuko Hustler Nation na tumeamua tutapatia kura Dr. Samoei Ruto 2022. Tuko pamoja. Hapo mnaonyesha kwa mikono. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya. Bas, hapa tuko na mjumbe anaitwa Kawaya, mpigeni makofi, wa kutoka kule Mwala. Huyu ni mbunge anaitwa Bwana Robi kutoka Kuria. Hapa tuko na Mama Jane Kihara, ni mbunge wa kutoka kule Naivasha. Pigeni makofi. Na wabunge wengine wengi wamekwama hapa, na tuko na ma MCAs wetu. Tuko na chairman hapa. Wewe bwana chairman.
How are you? Jubilee, huyu ni president come 2022 na tunamuomba amani, tutulie kidogo, sawa sawa. Kwa hivyo tafadhalini tutulie kidogo tafadhali. Kwa hivyo hao Hustler team tunamuomba watu wa pikipiki, tutaenda pamoja.
Bas, watu wa Kitengela, mimi ninaamini ya kwamba ngoja sasa, sina kofia ingine. Unaona mmehama na ile nilikuwa naye. Hakuna. Haya, tutatafuta ingine. Bas, mimi nafikiri tumekubaliana watu wa Kitengela. Tuko pamoja, na mimi nataka niwaulize kwa heshima. Niwaulize tuendelee mbele pamoja kwa amani. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize my friends, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba wanaweza kupiganisha Wakenya tena. Mimi nawaambia wale watu wajinga ambao walikuwa wanapigana kule nyuma, hatuna wajinga tena Kenya. Kila mtu anajua demokrasia ndio itaamua vile viongozi watachaguliwa, na hakuna mtu atashurutishwa ama kulazimishwa kwa njia yoyote kufanya siasa kwa mrengo moja ama ingine. Sisi wote, mimi nawaulizeni Wakenya mahali mlipo, msikubali tena watu ambao wameishiwa kisiasa kuturudisha katika siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kama watu wa Kenya. Kitengela, tunakubaliana? Mnasema twende mbele pamoja? Mnasema tufanye siasa ya amani? Mnafanya tuendelee na maendeleo ya amani? Hebu nione wale wanasema tufanye siasa ya amani. Kitengela hiyo. Basi, kwa sababu kuna msongamano mkubwa ya magari, wacha tusimamishe hapo leo, na sitaenda muda mrefu, nitarudi tuweze kupanga mambo yenu ya maendeleo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie na mfaulu katika shughuli zenu.
Wega niwitĩrĩre wega.
Huyu Kamau wako hapo asema jambo.
Wĩnyitĩrĩre wega.
Kitengela hamjambo. Kitengela hoye! Hustler Nation hoye! Safari imefika. Tulisema siku itafika, tulianza 2017 na leo Hustler imefika.
Oya.
Tumewahakikishia Kitengela tunafanya siasa ya amani, ni kweli? Kitengela tunaongea sauti moja, tuko pamoja na Ruto. Kwa Tuko sawa? Kwa hivyo ni vizuri tuonyeshane ishara ya kwamba safari hii vijana wa Kitengela tumeamua safari ni ya Hustler, na tumshukuru mheshimiwa, si tumepewa tarehe next week. Watu wa bodaboda enda, watu wa mabiashara pia sisi tunafanya nini? Kwa hivyo tumpatie Hustler nafasi, tutaongea zaidi tukifika pale Hustler Nation.
Gari hiyo.
Mungu awabariki.
Thiĩ woe ngari, thiĩ woe ngari.
Haya, tumpatie mheshimiwa nafasi tafadhali.
Chunga, chunga, chunga. Ewe.
Anza kushuka watoto.
Sawa.